Yenye mimi naweza waambia Kolo hapa Creative Television, hata wale watu wetu wote wanatuwatch, hakuna kitu stress kama pikipiki ya loan. Hiyo kitu ni stress.
Ndio hiyo.
Usione mtu tu ameoga amevaa tu smart anaficha white, udhani huyo msee ako juu ya raha. Huyo msee hayuko juu ya raha hata kidogo. Juu kitu ya kwanza, usipolipa nduthi siku tu tatu, wanaanza kukutrace, wanaanza kutrace manual, wakuje kwanza wakukulia hata dhao tano dhao si ama wavurute, na wakivuruta unajua utahesabu hizo hela zote na niwe utalipa.
Ni gharama.
Nduthi imekata breki. Nduthi inafaa ilipwe. Mama anafaa kule. Hapo uta sacrifice.
Kwa hivyo watu wanaumia.
Watu wanaumia, ni ile tu wenyewe pia ukiumia unajuanga unaambianga unaficha uchi kwa kuvaa nguo, hata kama uko na shida aje si lazima ufiche uchi wako.
Kweli kweli.
Sasa hiyo ndio unaona maboys wanang'ang'ana tu, lakini unajua they are suffering.
Sasa hii unapata mjamaa sasa vina ndudhi, kwa sababu vile umesema baridi. Unajua the moment umeshikwa na baridi pale, umeenda OC. Na inamaanisha wewe ndio breadwinner kwa hiyo hao.
True.
Sasa inamaanisha hiyo ndudhi iko kwa barabara na uko na mama na uko na mkidi, na maanisha basi hakuna shughuli utakuwa unapiga.
Yeah. Na uko na landi pia, usahau hadi na landi.
Kuna ndipo na kungoja. So pia inanga fiti advantage, lakini bado inanga disadvantages.
Na ndio breadwinner kubwa. Disadvantage ya nduthi ndio kubwa Kolo kushinda advantage ya nduthi.
Kapewa deposit akaambiwa tarehe fulani fulani mwili inatolewa mochari.
Mochari,
So hiyo siku ikifika tunataka tuende mochari na sanduku.
Sanduku inafaa ikue na coffin yetu.
Bana, siku silifika, masaa zikafika. Tunadai sanduku.
Anadai kafini.
Sanduku hata bado ilikuwa imeanzwa lakini bado iko mbali kabisa.
Ijakamilika. Fundi ashapewa depo sawa. Ako na kichele, hiyo ni depo sawa. Ameshakujia, ai, yaje.
What's up guys, ni Kolo hapo hivyo Creative Television Podcast, na leo tuko episode 28 29 29 29 by the way.
829.
So by the way, sijui umeona hadi hizi sanduku za kuzika manzee, kuna hadi ya mkopa
Zinakuja.
ziko. Alafu mimi nilistuka kuona sanduku manzee, sanduku inapeana kama ya mkopa.
Nazisikia sikia.
Sasa lipa mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Alafu manzee ndani imejengwa design nyingine mpaka imekuwa snake light zinawakawaka hapo ndani.
Wacha.
Unakufa kiustarehe.
Kenya, tembea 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 uone kwingi.
Sijasikia hiyo riba mimi.
Iko hata ndakuonyesha.
Na sasa kosa kulipa.
Ukosa kulipa nini nafanyika?
Sasa hapo ndo nilikuwa nashindwa wana hiyo inawaka aje.
Pata raundi ya maiti. Waizikue.
Yeah man, so imekuwaje man, umeshindaje?
Waizikue.
Yeah, tuko fine.
Usiku imekuwa fiti. Ni kwa pages kama kawaida. To another episode of the Creative Television Podcast.
Yeah man.
Na kama bado huja like, ja subscribe kwa channel yetu, make sure umehit hiyo bell manze. So vitu zikuja mpya mpya pia uko ndani.
True that. Kondani.
Na pia tumetembelea na wageni.
Kuna wewe sasa kwa imani.
Wacha tupige mainto tujue na kina nani, au sio?
Yeah man.
Kweli. Haya, hapa ni Manchester City kama kawa. Niliwaambia ndakuanga na nyinyi. Sasa leo nimejitolea niko hapa na nyinyi.
Natumia hii. Ya. Hapa hivi ni MCT Gwa, namna za penda Tilen 254 Kenya Nairobi, si ndio? Bana, tumefika na tuko television yani, creative, subscribe, tufollow hapo hivi utatupata, utapata mengi, utapata mapya na zingine zinakuja.
True that. By the way, unakumbuka tukiambia wasee hapa hivi ni home of stories.
Hii ni of stories.
By the way, ukiwa tu pale hivyo uko na story yako, uko yani una feel tu kukam kupiga vibe na sisi. Mlango iko wazi. Si ndio?
Au sio?
Alafu inakuwaje mtaa?
Mtani kuna mama manze. Sasa yuko sasa hivi vitu zimepanda mjamaa, ama kwenye pande yenu imeshuka.
But then nini silisomwa juzi juzi hapa hivi budget. Uliendaje?
Mmoja bado unapatia tu time bado digest hiyo budget kwanza ndio. Ndio tunakaa tunaenda kwa street tuandamane, ama itakuwa budget ya kama last month, ya last year.
Kweli. Kwa hivyo reason ya nini ya hii kuandamana hii 25th ni nini?
By the 25th tulikuwa na maandamano, si ni peaceful protest by the way.
Ni ya kuhusu nini?
So tuna honor the dead au wenye tulizika last year June. So mkadhe Gen Z wali protest pale Tao, kuna wengine all of a sudden tukawapoteza. So itakuwa ni special day kwetu si kama Gen Z ma youth wa mtaani.
True that.
So tutaenda pale mtaani, tutaenda pale mjini hiyo siku na then tutakuwa na peaceful protest tu.
Yeah man. Sijui kama maybe wageni wetu nyi mtatokea 25th mtaingia hata hao maandamano.
Manze lazima tu tutokee tuende tukaninia mabeste zetu tukawashia hadi candle pale. Mi nakumbuka kwanza kuna beste yangu alikufanga hapo nje ya parliament manze, lazima tu niwakilishe niende tu hapo niwashie hadi candle at least. Yeah.
Yeah man, labda MC Tile na hapo.
Mimi Mi noma, mi noma, mi noma, eh?
Huwezi tokea maandamano.
Mi noma, mi sasa mi mwenyewe hadi ukiangalia lebo yenyewe lebo inasema nini? Eh?
Gen Z.
Inasema tu Gen Z yenyewe, lakini kwa sawa mengi sumu. Siwezi sema siwezi tokea, nitatokea sijui. Wacha hiyo siku ifike ndio tutajua.
Ndio utajua. Yeah, so inakuwaje man? Mayouth by the way wanapiga mboka, si ndio?
Sio tunapiga piga shughuli.
Mayouth wanapiga.
Watu wanapiga hustling hapo Yusuf mtaani. Hata mbona sasa kumekuwa na progress. Unapata mtu pale anafika weekend anaingia pale Gikosh. Anachoma mali zake kadhaa kadhaa. Na unajua kuna vitu watu wajuangi. Unajua kupiga bizi yako moja na do sana.
Na sijui kama wewe unadhani hapa hivi nje hapa Kenya for example, mayouth wameingilia shughuli gani most unapata for example percentage big imeingia kwa shughuli moja, ni shughuli gani hiyo?
Mimi jana nimeingia Gikosh. Nimepata maboi Gikosh wengi sana. Maboi wako kuchambua mali.
Wanachambua.
So I think by now my youth sahii wamechanuka. Unapata boys pale ako na stoli yake ameenda kuchukua ndula zake pale Gikomba anakuja anauza mtaani. Ama kuna base ya plane amefungua base ya t-shirt, amefungua base ya trao. But kuna tu hiyo na job ni most common sana kwa maboi mtaani.
Oh.
Sasa sijui mtaani labda pande yako wewe unaoneleaje?
Labda Mi unajua nilikuwa naona unajua pia kuna kitu ilikuja hapa hivi juzi juzi hizi mapikipiki za loan. So unapata vijana pia by the way wameinvest ya nduthi sana.
Ma? Pia.
Mtaa unaona sahi hata movement ni pikipiki unaona.
Wewe ni pikipiki pia.
Na ni kitu by the way inasaidia vijana sana.
Na vijana naikulia ama ni aje Man City?
Sijui kama nyinyi mnaona.
Ah, ni kweli vijana nakulia sana senke, lakini hawa watu wa loan najua bado mtu karibia kuimaliza inaporo bana, ama una rada.
Mimi nataka kuona ulikuwa unashanga nduthi.
Mimi nilikuwa naendesha nduthi kitambo, hata yangu iliibiwanga man.
Hai.
Pole pole kwa hiyo. So kuna manager kulipa nduthi plus na loan na bado familia nini nini.
Hiyo ni sacrifice msee, hiyo lazima usacrifice. Kwa senke lazima tu sacrifice juu ukishabeba hapo kwanza 570 hiyo ni loan unalipa. Au ukishalipa loan pale kuna mama kejani umtumia hata so tatu, hiyo ni sapa. Senke yenyewe inaeko irori naoga, wewe unafaa uvae.
Noma.
Sasa unaona saa zingine hadi kurudi kwa keja ni masaa ambayo unaweza rudi hadi saa 9 usiku kwa keja. Watu waone ni kani utani, lakini si kupenda kwako, ni ile kujituma yako.
Na sasa unadhani hii, hebu labda tuambie process ya nini? Ya vile mtu akidai kuchukua nduthi ya loan, mtu hufanya nini?
Ukidangi kuchukua senke ya loan inalingana ni senke gani, juu kuna Boxer, Ranger, TVS, kuna Honda. So kama TVS unaenda na kitu kaa chwani, unaenda na 50,000 unaekelea kama deposit, unaenda na guarantor wawili, unaenda na ID number, ID yako yani photocopy, na unapewa hiyo period yenye utalipa, that is 18 months. Yeah, na kila siku unalipa 570 na ukikosa kulipa for 2 weeks, terms and conditions apply. Inavurutwa, yeah.
Hiyo si ni kukulia vijana.
Ni kule vijana lakini sijui tena anasemaje kwa maneno.
Ni kule vijana
Kwa hiyo maneno mimi naye siwezi changia, yeye ndiye anajua, unajua ako na experience.
Oh, shaikuwa.
Yeye mimi nishakuwa nikimuona ona, hadi amekuwa akinibeba, yeye ndio kadere wa mine eh. Mimi hapo yeye ndiye anajua. Mimi pande naweza changia ama niongee. Ni hapa pande sasa kupiga solio kwenda rampage hiyo eh. Sasa mimi hadi kwenda hiyo rampage ndio mimi unifurahisha sana, hiyo ndio kazi fine, unaona? Na mkanguare masaa yako asubuhi. Umeingia giko cha hapo umechambua zako, unaona? Unaona ndula kama hizo nyumevaa. Na hizo ukiingia marampage nguare 1, unaziguera unakuja nazo, unakuja unaziosha safi nini, unazisugua hapo fine eh.
Unaziangukia.
Kama sasa unazianika hapo kwa jua, customer akipita. Ai, angalia mara pili. Ukiangalia hivi na Kiswahili yako anaingia una kidogo umeingia na yako.
Anachukua. Kweli.
Mimi natambua hiyo rampage hiyo.
Na tukiangalia sekta ya nduthi unapata inaingizia vijana do sana na sisi imekuwa Kenya mzima.
Inaingiza do, unajua pia.
Unajua pia apart from kubeba wasee pia kuna bado hizi ma delivery pia.
bana. Pana, hapana. Kila kitu yote ina advantage man, ina disadvantage. Juu kitu ya kwanza unaweza saa umeamka tu fine hiyo siku, umebeba, umebeba, umefika hata jongo, umeka irori, ume nini, umelipa loan, sema hiyo ndio jongo yenye ulikuwa umeamua save kidogo, unapatana na manjege ha. Unanyako tu hiyo masaa unasikia leta 5,000 tena ile jongo yako unatoa tena unajiingiza kwa madeni tena.
Alafu ngoja ndugu yangu.
Manzi.
Kuna hii bado mori yako amekuja sawa, amekuomba senke, si ndio? Umempatia. Wewe si labda ushafanya hiyo, umeshafanya umeingiza yako, umesema ah, wacha mimi niende nirila.
Muri wangu acha pia akule pia.
Umepeana squad. Pia aku ile design mori yako anakupeanga squad. Kumbe hii nduthi yako ni squad ijaenda.
Imeenda kupona.
Imeenda kupona.
Unasikia nduthi yako ilichomwa.
Wewe unapigiwa nguo tenje ati halo.
Nduthi yako inachomwa.
KMF go KMF wote imechomwa eh.
Nduthi yako inachoma sijui nini nini inachomwa. Sasa wewe pia tena ndio huyo tena uko juu ya mashida. Yaani ni alone mara bado tena ndile imechomwa.
Imechomwa tena ni unatoshea.
Yaani tena unatoshea. Yaani bado usiseme ati nduthi ati imevaa
Nakwanga hivyo.
Ni ukweli, ni ukweli.
bwana.
Wacha nikwambie kitu moja yenye mimi naweza waambia Kolo hapa Creative Television, hata wale watu wetu wote wanatuwatch, hakuna kitu stress kama pikipiki ya loan.
Wewe.
Hiyo kitu ni stress.
Ndio hiyo.
Usione mtu tu ameoga amevaa tu smart anaficha white, udhani huyo msee ako juu ya raha. Huyo msee hayuko juu ya raha hata kidogo. Juu kitu ya kwanza, usipolipa nduthi siku tu tatu, wanaanza kukutrace, wanaanza kutrace manual, wakuje kwanza wakukulia hata dhao tano dhao si ama wavurute, na wakivuruta unajua watahesabu hizo hela zote na niwe utalipa.
Ni gharama.
Wakishakulia hivi tena kidogo kidogo, ujue kuna masaa bado rotejo ugadha, unapata umepata so tatu, ni mama atakula ama ni senke utalipa.
Ama lulu.
Haya, ni nduthi utaweka irori ama ni nduthi utalipa. Unacheki maboys wengi, maboys wengi wana lose hope na hiyo nduthi. Usi by the way wana lose hope maboys wengi, unaona mtu ameiachilia ivurutwe.
Sasa hivi unasikia mtu anatambua cash.
Lakini senke ya cash iko na advantage kidogo. Si ati pia ina advantage sana, advantage yake ni moja. Ile pesa unapata wewe ni either service, yeah, au service pikipiki na hiyo ingine ni yako after kuservice hiyo pikipiki, unacheki. Lakini pia ukiweka vibaya pia unapangwa. Senke si unasikia vile crisis za pikipiki kuibiwa ziko juu eh.
Za kuibwa eh.
So senke ni kitu kingine kadogo na ni katamu, kuna masaa inakuanga tamu sana. Siku za kwanza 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 hiyo wiki ya kwanza umebuy senke. Ah, si uniuliza nilikuwa nakula nyama choma pale Choma Zone bana.
Hebu niambie ulikuwa unalala.
Ulikuwa na kiburi kuruka.
Hebu niambie
Ah, hapo ni kani Sunday kama leo.
numberless
Ni namba less hapo, mimi niko hapa na elfu zangu mbili. Yaani yuko watu nikaa uko na kasheto fulani kakuvuruta do ikiwa mpya. Niko na dhao zangu mbili pale Choma Zone, niekee hapo nyama hata ya so sita so saba hapo na sembe. Toka hapo chukua muguka yangu, rudi tulia tulia maeria kunywa gini zangu mbili. Wacha sasa ipige mwezi msee.
Eh.
Aya, aya, nduthi imekata breki. Nduthi inafaa ilipwe. Mama anafaa kule. Hapo uta sacrifice.
Kwa hivyo watu wanaumia.
Watu wanaumia ni ile tu wenyewe pia ukiumia unajuanga unaambianga unaficha uchi kwa kuvaa nguo, hata kama uko na shida aje si lazima ufiche uchi wako.
Kweli kweli.
Sasa hiyo ndio unaona maboys wanang'ang'ana tu, lakini unajua they are suffering. Vijana hapa nje wana suffer.
Sema bwana anaendesha nduthi hapo nje anasafa tu yeye.
Anasuffer juu ukiangalia maboys wengi at my age, mama wakwao yani madem zao waliendanga. Kwa nini? Hawezi manage kulipa senke, amanage kulipa keja, amanage kukulisha, amanage kukuvalisha. Hapo madem wetu ni wa pressure, mtu kila Sunday anadai twende tujiweke kifaru. Sasa hizo unaona vitu kaa hizo hazidai msee.
kidogo
Ama ni uongo mafans wangu?
Hayo na yenyewe umejibu umebonga eh.
Hiyo ni ukweli. Sasa inabaki tu umeambia tu mama wewe kaka kwa mkoro wako. Dada ikishakuwa safi nitafanya nini?
Ndakuchukua.
Ndakuchukua. Hii pesa pia hii pesa ya saa hii usidhani hata ni pesa mingi. Sasa hii kolo jongo nikikupatia saa hii jongo, niko sure asubuhi.
Dhao eh.
Dhao nikupatia 1000. Niko sure kesho asubuhi.
Asubuhi hautakuwa na
Hauna hata bob. Kwanza ukivunja tu hapo ununue tu ile nini PK. Msee, hii sijui economy ya Kenya ni gani. PK tu ya 5 urudishe hapo 995.
Imepanda.
Bana, ukifika kwa keja, mtoi ndio huyu, ni hivi, jamaa nitumie ile deni yangu, hivi wallahi. So ukisione maboys wengi hapa nje, oh, mtu amevaa smart. Hiyo amesave. Na hii do ya sahi msee ni kaa hewa.
Kuna vile haina value sana.
Haina value sana.
But mimi nafilianga watu wa nduthi sana design. Kuna time unapata mvua imenyesha the whole day. No time unajua kunanga movement.
Bas, bas.
Alafu baridi pia inawapiga.
Hey, baridi. Yeah.
Gonga. So just disadvantage ya nduthi pia unapata mjamaa wewe ndio kila kitu.
Na accidents za nduthi zingine ziwa fatal. Kwanza ukinyesha.
Na siku unasemaje? Unasikia sasa unapata mjamaa ndo sawa na nduthi, for sababu vile umesema baridi. Unajua the moment umeshikwa na baridi pale, umeenda OC. Na inamaanisha wewe ndio breadwinner kwa hiyo hao.
True.
Sasa inamaanisha hiyo nduthi iko kwa barabara na uko na mama na uko na mkidi, na maisha basi hakuna shughuli utakuwa unapiga.
Yeah. Na uko na landi pia, usahau hadi na landi.
Kuna ndi pia nakungoja. So pia inanga fiti advantage lakini bado inanga disadvantages.
Na ndio breadwinner kubwa. Disadvantage ya nduthi ndio kubwa kolo kushinda advantage ya nduthi. Wewe jua hivyo. Nduthi kwanza kuna vile unaendesha kukinyesha ile nyororo inakata kwanza. Juu ya nini? Haina oil. Yani hiyo mvua vile inapiga nyororo imekausha, nyororo inakata.
Imeosha oil.
Ikishakata nyororo tena uende kwa fundi kidogo kidogo, we sprocket ilikuwa imeisha. Yaani kwa nduthi mimi Kenya naweza kuambia kwa solo yoyote yenye misa, hata ukiniambia nifanye kolomi ndio niambie kwa carpentry, nduthi imenifanya vituko.
Noma. Mm.
Si kuibiwa, si kuharibika, si kulala ndani, nimepigwa riat karibu kila siku tu juu ya nduthi. Si ati mimi ni criminal, pana, wanataka 5,000 niko na moja.
Mm.
Unasukumwa huko siku tatu kwanza ndio wakubali hiyo moja.
Na sasa si hata pia najua carpentry pia ina challenges bigi sana.
Ah, carpentry iko sawa lakini malawama ndio zuko mingi.
Mimi unasikiaga kunaga mafundi wana waaminikangi kama mafundi wa mbao.
Hii hata hapo hapo
Ah, carpentry iko sawa.
Si ndio?
carpentry hapo sasa unajua inakuanga ni lawama.
Mm.
Juu ni lawama.
Hakuna lawama, hiyo ni kazi hata baba ya Yesu mwenyewe alikuwa carpenter, unasema nini?
Ah, ni sawa,
Na alikuwa
Hiyo
lakini
maground, si ndio?
kazi inakuwa imebarikiwa.
hiyo kazi inakuanga ni ya makata.
Eh.
Lakini Kolo naweza kuambia soli yangu.
Seremala. Seremala.
Mm.
Seremala si ni mtu anakupiga Kiswahili, kuja kesho ndio yako ndio hii.
Hapana, usiharibu kazi yangu bana.
Kesho hazifiki. Kesho hazifiki.
Tuko hapana, hapana.
Siwezi haribu juu hata mimi. Hapana.
Sasa ile stuli yako moja tu ndio inafanya ukuje kunitangaza.
Si ndio hiyo?
Stuli yako hiyo stuli namaliza kesho.
Sasa ndio hiyo.
Sasa unacheki mimi acha nikwambie kwa nini nakuwaga nimewekea maseremala nini lawama.
Hiyo stuli namaliza kesho.
Lawama.
Bana
Ah, Kolo pia wewe
Kidole ya
kuna mtu
tena.
lawama lazima tuwekee maseremala.
sikia, kuna fundi ambao fulani ashai late na sanduku ya marehemu.
Ah, Kolo hizo naye sasa nyinyi hizo zenu unajua unaweza pata fundi alikuwa mgonjwa hiyo
Hapana zetu.
Hata nikuambie story.
siku. Fundi pia ni mwanadamu.
Tulia.
Hata nikupe story. Unachiki jamaa alienda, kuna msee alidedi.
Na niambie. Aha.
Wasee wakaenda wakasikizana nao fundi juu ni wa maeria na anajenganga
Eh.
Sanduku.
sanduku.
Hapana mbanduzi, usikubali hiyo maneno bana.
Sasa huyo jamaa alipewanga kazi.
Hiyo maneno si hiyo mjadala.
Wacha sikia story.
Sawa.
Riba.
Jamaa alipewanga kazi akapewa deposit akaambiwa tarehe fulani fulani mwili inatolewa.
Hapo ndio sasa mafundi.
Kwa hivyo tunataka
Alipewa deposit. Iko sawa.
Kwanza hata ngapi kwanza depo kwanza kule
sikia.
Ah, ah, wacha wewe, mambo ya pesa weka kando.
Deposit siwezi sema. Huyu jamaa alipewa kazi akapewa deposit akaambiwa tarehe fulani fulani mwili inatolewa mochari.
Deposit. Mochari,
So hiyo siku ikifika tunataka tuende mochari na sanduku.
sanduku inafaa ikwe na kofini yetu.
Bana siku silifika, masaa zikafika. Tunadai sanduku.
Anadai kafini.
Sanduku hata bado ilikuwa imeanzwa lakini bado iko mbali kabisa.
Ijakamilika.
Wacha nikwambie, wacha
Bado mbao inacheza cheza.
Ilibidi hadi workshop imechomwa man.
nikwambie. Sasa shida hiyo ndio shida yenu nyinyi wananchi.
Hebu niambie.
Unajua sisi kama carpenter tunakuwa kitu moja na tunapendana. Kwa nini? Ukisikia fundi amekwambia kesho, kama wewe nakwambianga kesho kesho.
Na kesho ifikangi.
Ni ile kitu yenye nakujengea nataka ikuwe quality yake iko juu sana. Unaelewa? Sasa ni kujengea ati sanduku mkiweka marehemu anatoka na chini. Nadhani wajenge ile sanduku yenyewe nyinyi wenyewe ni high quality hata inashinda zile sanduku zingine. Lakini though mimi sijengangi sanduku.
Unajua mimi kuna siku fulani Kolo, mimi kuna siku nimepeleka, nimeambia fundi nitengenezee meza.
Check light. Mm.
Fundi like almost 2 months akanitengenezea stool uski.
Mm. Yeah. 2 months.
Miezi kaa 2.
Ulimharakisha 2 months ni kidogo, uliharakisha fundi wewe.
Sasa unaona meza moja inatoza donga na masaa mangapi?
Hapana bana. Unajua masa
Meza moja wewe kama fundi, meza moja unaunda na
Mimi kama nimelipa pesa yote cash.
si ndio?
Ah, hiyo naweza tumia tu ana hawa kujenga meza. Na pia inalingana ni meza gani.
Sasa wana hawa.
Sasa unaona wana una difference ya 2 months.
Sio hiyo wana ujenge umepewa deposit.
Bwana na Kolo.
Hapana, nyinyi pia makosa inakuanga wapi pande ya fundi?
Wacha nikuambie.
Mimi si dis mafundi lakini
Fundi ni mtu wa maana sana.
Mimi hadi siwezi dis fundi, lakini niko na fundi wangu mmoja.
Mm. Mm.
Unasikianga majigambo, eh?
Mm. Mm.
Fundi ashapewa depo sawa. Ako na kichele, hiyo ni depo sawa.
Mm.
Ameshakujia, ai, yaje? Sawa?
Mm.
Huyo ni fundi sawa.
Akifanya hivyo anamaanisha nini?
Ameshakuja ile kichele amepewa, ile depo amepewa.
Oh,
Amekuja amekuonesha anakuambia aje.
Mm.
Brasi, unadhani hizi sasa tunaweza malizia wapi? Na hiyo masaa mimi naye niko juu ya mawe, sawa?
Mm. Mm. Yeah.
Na huyu fundi wangu, stuli yangu nilimpatianga miezi ngapi?
Mm. Mm. 3.
miezi 3.
Miezi 3.
Hapana.
Stool tu ile ijengwe kwa quality fine, eh?
Kiza.
Ile stool mzito nyenye hata mtu akikuja kona kilo kama hata 65 70 anaweza ikalia bado, kitu strong, kitu
Anaweza ikalia bado. Mm.
So strong.
inadumu.
Mm.
Juu fundi wangu na mtambu, hata ukimpatia deposit hauna wasiwa.
Unamtambua. Mm.
Hata ukiona kikunywa akikula kitu yake hapo, unajua tu yenyewe ule naye fundi wangu ni sure bet.
Ni sure bet.
Lakini makata
Sasa wewe unakuja indirect. Sema tu nimekubali stuli yako najenga
Lakini
hii makata shida ni hii Kiswahili.
tile. Shida iko wapi? Shida ni nini? Si Kiswahili. Ni unapea fundi time.
Si kwa fundi moja. Jua ni si kwa fundi moja, ni kwa mafundi wote.
Nimekuwa matanga bwana. Nimekuwa matanga.
Oh.
Nimekuwa matanga. Tulia ndashughulika
Mm.
Amekuwa matanga, okay.
kuanzia kesho man. Nimekuwa matanga ya tulia. Eh.
unajua tumegundua na mafundi
Lakini unajua nikiwa na fundi nafaa napatiwa majibu hiyo masaa
Mm.
ndio masaa.
juu niko na fundi.
Ndio nakwambia nimekuwa matanga, tulia.
Okay.
Unajua kitu nimenotice na mafundi wote hapo nje, wote wako the same.
Unapatanga fundi, sasa sana ukipata fundi mlevi inakuwaga hivyo.
Ndio hiyo.
Unaona, wacha nikwambie, unajua mi pia naweza sema mi ni fundi, si ndio?
Atachukua do
Mi ni designer.
kwa mbao.
Ma slippers by the way.
Designer.
Ukidai slippers kali ni mimi huzijenga.
Pia wewe si eti una lawama. Hakuna fundi ana lawama.
Ukidai slippers safi unakuja kwangu hapo hivyo utapata kitu
Yeah.
Kolosando.
safi unavaa kwa mguu.
Mali safi lakini hata kama tulikuwa na joke yenyewe.
Yeah. So mi nitaongelea, nitatetea boy pande ingine kiumafundi.
Eh.
Unaona sisi for example leo vile saa hii, si ndio?
Mm.
Wewe umekuja umenipatia order. Si mimi nimekuja kufungua shop nikijua na daido.
Ndaido.
Si ndio?
Eh.
Wewe umekuja umenipatia order. Sasa wacha niongelee pande huyu jamaa.
Eh.
Amenipatia order ya meza.
Ya meza.
Hiyo meza inachukua dakika ngapi kuimake?
1 hour.
Ndasema wacha ndo nijenge tu fit, wacha nichukue kitu kaa 3 hours.
Yeah.
Sa 3 hours nimekuambia kuja after 3 hours utapata meza yako iko sawa. Ujue 3 hours nimeestimate tu, sijui kuna mbao nafaa kwenda ni buy.
Iko sawa. Yeah.
Materials.
Hizo mbao zinafaa kwenda kwa mashine, zipigwe sandpaper.
Ndio sasa.
Sijui time ita hiyo labda huko mali wanapiga sandpaper kuna line, lazima ningoje.
Kuna line.
Nitakam, si ndio?
Zinafaa zikatwe.
Nikikam by the process nafanya hizi na meki meza, kuna customer tu amekam. Pia si nitachukua do nimwambie kuja masaa fulani.
Eh. Kuja masaa fulani.
Sasa inakuwaga hivyo, unapata kazi zinashikana.
Zinashikana, kazi zinakuwa mob.
Na wewe pia huwezi acha do, huwezi sema ati yenyewe
Huwezi acha eh.
Na si unaandika wase wengi.
sitakufanyia kazi juu niko busy.
Na ukishajua
Ah, hiyo ni
Unaona?
Unaandika wase wengi kwa job.
small. Na kama kazi yako ni small scale,
usiwe girimba.
Ah, ndonyo ndo mko nayo.
kama kazi yako ni small scale,
Ni undonyo.
Mafundi wako na tu ndonyo.
hapana, kama kazi yenyewe ni
Ni ndonyo tu.
Mbona
small scale.
Mbona
usiandike msee?
Sasa
usiandike boy hapo msaidie?
Si hiyo masaa mko kwa workshop watu wa
stool moja ya Tile nafanya mimi naandika, stool ya MC Tile ninafanya mimi naandika watu.
Anasema Kule amesema akipata, sikia.
Hiyo ni kazi nafanya mimi mwenyewe.
Kule amesema akipata orders mob, inamaanisha kazi imeongezeka.
Yeah. Yeah.
Mbona usiende pale mtaani uchukue boy umwambie boy ni aje kama kuna shughuli.
Mi uchora maboi, mi wachora, lakini maboi wa hii area
hiyo inapataga kaa
Ndio kazi inakimbia.
wengi labda akupigie msasa.
tayari uko na mtu anakusaidia mboka.
Siwezi kosa boys wangu ananipigia msasa, ananipangia screw, ananipangia drill, ananipangia tools. Hiyo siwezi kosa huyo boy, lakini ile kazi hiyo jua mkono ni ngapi?
Mkono ni jaba.
Ni tu na nikwambia we tulia, we tulia. Kama huyu anateta, nimekuwa matanga, nimemwambia tulia, hii wiki inaanza, mimi kesho ndamfanyia shughuli yake.
Ah, unajua
Haya, bado tukirudi hapa Kenya, pesa yenyewe ni hand to mouth. Nadanganya?
Ni tuda.
ni kweli.
Saa hii unaweza enda Isli mjengo ama uende place ingine kazi, ukishatoka mboko umepata do. Hiyo do yenyewe ukiweka kwa hesabu ya supper na breakfast hauna hata shilingi tena.
Kweli.
Umesota, unaona? Sasa anaweza kupea depo kidogo kidogo, wewe umekula lunch, kijana wako amboka amekula lunch.
Mambo ni mingi eh. Kidogo home unapigiwa sijui nini imefanyika, inabaki hiyo do umepasua tena.
Unategea tumbo
Uko na deni ya mbaa, hujabuy material.
tena Hujabuy material, unategea mchai mwingine akikuja ndio tena ukate pale ununue.
Si ati do umekula.
Unajua na mtu wa bucha hakunanga difference.
Si ndio?
Unajua mtu wa bucha ukienda pale kuambia niwekee nyama na weke mfupa. Na pia the same thing na ukipata mtu wa fundi, fundi anakuambia ni aje?
Lazima.
Anakuambia kujia, haizi kuambia mbona fundi haizi kuambia uko busy. Juu anataka do. So the moment unaenda pale umwambie fundi ni aje? Na wasemangu kweli. Kuna siku napeleka pale ndula zangu, fundi naambia fundi uko busy, akaniambia yuko busy. Akaniambia kuja after 1 hour.
Weka mic. Weka mic.
Nilipata kama hajashughulikia mali yangu. So ni hiyo, ni unajua ni hiyo ndo kwa business nimekuja gundua inaonga trust ya msee. So unajua mimi the moment nimekupatia order alafu ka kosa kufulfill, inamaanisha basi next time sitakam.
Trust. But
Hapa
Mi kwangu ni hiyo hivyo.
kwa nini?
mi kwa dear clients, mi naweza kuambia kitu moja, hata wewe saa zingine unavaa kiatu pia ya fundi. Huyu fundi mwenye mnaonea sana.
Hiyo ni uongo.
Unavaa kiatu ya fundi saa zingine unaona fundi hapa ako na mtoto mdogo, mwalimu ndio ametumana school fees. Kidogo hapo kuna mama anafaa riade, ni jobless. Wewe ndio fundi, wewe ndio tegemeo saa zingine. Wewe umeniletea dhao tatu, ukaniambia dhao tatu ingine utanipea after kazi. Nikichuna tu dhao nirudishe mtoto chuo na mama kule. Nikwambie tu nimejenga meza yako nusu ama kitu yako nusu ndio hii. Piga piga lapu kam, nijaribu kwa solo hapa na pale. Oh, fundi ni muongo. Hiyo ni uongo gani nimetumia hapo kolo? Si ni ujanja natumia hapo kidogo.
Unajua hapa hivi nje watu wanaishi na hesabu.
Na hesabu msee.
Unajua fundi we ukiwa fundi wa ukweli, buda huwezi kachi.
Huwezi.
Huwezi shika do fine. Lazima ukuwe ukulie mauongo ndo shike do.
Huwezi. Hakuna siku utaishika do.
Unaona?
Fundi ni mtu.
Lakini unajua mimi naona kama kuna mafundi wengine hujengi job.
Eh?
Mimi naona kama kuna mafundi wengine hujengi kazi, unajua hivyo?
Iko.
Kuna wengi wajui.
Utapata naweza kuambia hii mboka amelemewa.
Amelemewa.
Hata mimi unaona ni kama ukienda mimi na pia na mlivyosonga hapo nje. Ukipatia fundi order kitu unaona kama imefika wiki kama mbili, wewe chukua mali yao, wewe ndio utapata tu bebe zingine.
Hapana, acha nikwambie kitu moja siri na mafundi. Mimi unaona kabla nikuja kufanya kazi zangu mimi mwenyewe, nilikuwanga nimeandikwa kazi kwa workshop fulani huko Parklands. Sasa huko huyo donga yako anajua kazi, hata measurement hajui. Yeye unakuja unamuonyesha picha, anakuita, kama yeye alikuwa ananiita kuja, angalia kitu unaweza jenga.
Unaweza tengeneza.
Chukua measurement. Hii inaweza cost do ngapi? Ukishamwambia hivyo anaenda kwa ule mdosi. Yeye ndio mwenye mboka na yeye ndio mwenye workshop, najua hata measurement.
Oh. Najui kazi.
Yeah.
True, true, true.
Sasa ni broker.
Huyo sasa si yeye ndio mwenye workshop, huyo ndio donga wako. Haya, ukishatoka sasa wewe unapewa kazi, unajenga kitu ya 30,000, jioni unapewa dhao mbili, lakini yeye amekula 28K.
Sasa customer anajua ndo fundi.
By the siku hizi iko
Hiyo ni kuwork smart.
Yeah.
hivyo vile amesema.
Eh, ni kweli.
Ana huyo jamaa ali work smart.
Unapata siku hizi kwa deal zote, hata deal ya gari, ukipiga deal ya gari, unajua upigange deal na mwenye gari, unapiga deal na broker.
Mm. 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 Mm.
Broker.
So ukuja tu kuja pale kwa fundi, ukipeleka gari yako pale gari unapata huyu jamaa anakupigia shughuli, si atapiga shughuli.
Kweli.
So yeye kazi yake ni kuchukua ma client, alafu hii shughuli anapatia watu wengi
Si yeye. Naende
Watu wengine.
wengine.
anakula fine.
Hiyo shughuli by the way,
Na jamaa kulanga fiti bana.
Si ndio anakula fine.
unaona ukienda pale Ngara, hiyo shughuli iko mingi sana.
Sana.
Kwa hiyo workshop huyu msee unaona vitu zenye sisi tumejenga na akili yetu na mafundi wengine. Yeye anakuja anazipiga picha na post.
Mm.
Yeye ndiye anapata hizo tenda za kujenga hizo
Oh.
Anazi market.
Mm.
yeye anazimarket. Sasa yeye akishazi market aziuze.
Mm.
Sasa nyinyi mnapasuliwa tu pesa nyingine hafifu. Ndio nikarudi nikaona hii ni kutumiwa. Si mimi nilirudingi nikajifungulia mboka yangu, nikaamua tu nifanye shughuli zangu sasa mimi mwenyewe tu.
Oh. Mm. But then nilipita hiyo base yako.
Ndio sasa. Fundi kwa donkey.
Nilipita hiyo base yako nimepata unapiga shughuli kuruka.
Shughuli rada ni safi.
Watu wakuje, si ndio?
Watu wakam, watu wakam.
Ongea na wasee pale hivyo wakupee job mazee.
Manzi, hawa si wakam, walete mboka walai tufanye.
Mm.
Carpenter by professional.
Uh-huh.
Sasa niko na miaka 5 experience.
True that. Si wache namba hapo hivyo, kuna mtu ana watch video na juu vile atakupata.
Yeah. Ukiwa una watch video tafadhali kabla hata nikupe namba, make sure umesubscribe, umelike, umeshare.
True that.
Haya, ukitaka kunipata unaweza nipata Facebook City Holt. Ukitaka kunipata WhatsApp unaweza tumia namba 07 124 66089. Yeah, hiyo ndio namba unanipata nayo, na kitu yoyote ya carpentry naweza kujengea.
Mm. True that.
Yeah, kitu yoyote inatumia mbao mimi naweza mjengea hapo.
Mm.
No, you are welcome.
Mm.
Yeah.
Na by the way, Pinches, sijui kama kuna ni kazi gani ina waste vijana hapa nje. Labda MC wetu hapa hivi amenyamaza sana.
Kazi na waste.
Kazi gani ina waste vijana hapa hivi nje sana?
Kazi
Labda ulikuwa umeitrust lakini unapata haina do vile ulikuwa unafikiria itakuletea.
Forex.
Eh, ha?
Forex.
ndio sasa.
Forex.
Wala.
Hiyo
Forex ndio watu wana fake no lifestyle.
Kwani wewe ushaicheza forex?
sijaicheza, lakini nilikuwa na best yangu mwingine.
Mm.
Alikuwa ananionyesha TV Forex iko na do nini nini.
Mm.
Lakini nilijaribu hiyo nikaona ni waste time at online business, hakuna kitu kayo. Mimi siona ni kaya kitu kayo hadi ina exist.
Mm.
Ziko ndo juu mashimo.
Eh?
Mashimo ndio sijui, lakini siaminingi mimi hizo.
Online business ziko.
Mm.
Yeah, naamini tu kazi yenyewe naona kolo unakuja unanihesabia tu pesa yangu vizuri unaniguzisha, lakini si ile ndo unaniambia ati hii unafanya ati kwa mtandao, na mimi hata
Ati iko kwa mtandao.
Inaweza potelea huko kwa mtandao.
nimejaribu hadi ya Aviator 5,000 ya client imeenda.
Landa na baki lawama.
Sikiza bana, nime vest yangu hapa mwingine.
Eh.
Amenionyesha aje yako fine aje, anaonyesha twende hivi hata ukunywe Guinness zako mbili.
Mm.
Ai, na nikamuuliza kwani siri ni gani bana, hata wewe uchafukangi kaa sisi uparari.
Mm.
Uko well, kwani siri ni nini?
Mm.
Ai, labda kijana akaniambia, hey, kwani hujui Aviator? Nauza Aviator rada ni gani? Unionyeshe vya Aviator uchezwa.
Mm.
Ai, kidogo kidogo si ameonyesha Aviator, Aviator kwanza imerushia mahindi na 500. 500 imenichemsha aje kwanza hiyo 500.
Mm.
Nimeona rada ni hii. Hata mboka zangu nimefunga sasa, sifanyi mboka zangu.
So umetulia tu.
Sasa nimetafuta tu do sasa nadai nicheze Aviator. Tena kwa TV naona kwa shabiki.com pale watu wanaleta na 200,000.
Watu wanapepea na ndege.
Eh.
Sijui nini.
Hao ni maakta wa kulipwa.
Hao ni mapilot nini? Balozi nijaribu client, kuna client mwingine alikuwa amempea kazi ya kumjengea wardrobe.
Kulipwa.
Mm.
Hapa Isli.
Mm.
Oria.
Mm.
Hiyo do ameniguzisha hapo dhao 10 ya material. Wewe nimesema hii dhao 5 kwanza hii itafanya leo nakuwa pilot.
Mm.
Leo mimi ni rubani.
Mm.
Naekelea hii juu punch chini punch flew away.
Hey.
Juu chini flew away. Bana nilirudingi kwa M-Pesa kuangalia balance bana, nimebaki na 5K manze.
But ni kweli.
Hey, hiyo nayo ni noma.
Nilisikia kufaint hadi mtu wangu ndio alikuwa anituliza tu, babe tulia, babe tulia.
Unajua ni kweli vile amesema, unajua biz mingi downfall ya biz
Siwezi jaribu tena hiyo.
Mm.
ina depend na nini na wewe mwenyewe.
Mm.
So unapata siku hizi unapata watu wengi wanafunga biz kwa nini?
Mm.
Wameingia betting sana.
True.
Unajua hivyo.
Eh.
Hata mtapata majamaa pale anapiga shughuli lakini upata hii do.
Eh.
Anachukua anapeleka pale betting anaekelea.
Mm.
Though ni addictive.
Eh.
Baya.
Unajua watu walikujanga kunotice, unaona hiyo shughuli hiyo do ya betting ndio wanaonanga ni do unaweza iwai urahisi
Urahisi.
Urahisi sana.
bila kutumia nguvu, unaona? Na ni do ya haraka.
Yaani ngumu.
So wana expecting higher but hiyo kitu huwa ina disappoint each and every time.
But then ni kweli.
Huwezi pata. Na ndio maana mimi husemanga expectation na reality ni vitu haziendanangi.
Nanga vitu vingine different.
Very different.
Ni vitu tofauti eh.
Parallel.
So betting mtaani baadhi watu wana bet wengi sana.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Weekend ikifika weekend unapata wazai kila mzee vijana hadi siku mahali mama na bet.
Mm. True, ni ukweli.
Unajua hivyo?
Eh, najua madhona bet.
Eh.
Basi time sasa sasa ni kunoma.
Mm.
Sasa unasema madhona bet ama siku nyingine nimeachia mama pia hivi hapo 300 hapo ya lunch.
Mm.
Mama tena sijui channel gani aliweka kwa TV ati tuma 200 na kupatia 5,000. Bana hiyo siku nimemnyorosha bana, kama si majirani nilikuwa naua mtu bana. Nimeenda mboka narudi hata kwanza hiyo siku mambo haijaivana.
Aliekelea 200 kwa TV.
Ai mama aliekelea so tatu yote, anasomewa jina yake hapo kwa mbulu.
Kuna
Anaambiwa tuma bado 100 tu tukupatie 10,000.
Eh, eh.
Ai mama aliekelea yake ya mwisho sasa ananitegea tu amejishika. Hivi anashinda ndamfanya nini lakini kofi mbili mofa ya hapo kumuonyesha yenyewe si ati pesa inapatikana
kuna
Asiwahi fanya kitu kaa hiyo.
rahisi.
hizi ma station na zile kweni gava imekubali hizi station zingine zime broadcastiwa sana.
Mm.
Bana.
Eh.
Wanafaa kuregulate hizi ma TV channel ikuwe ni zile tunajua peke yake.
Mm. True.
Sisi zimekuwa mingi bana.
Ni mingi.
Eh, zimekuwa mingi. Unajua watu wako busy.
Na wanaibia wasee.
Busy. Huh?
Na wanaibia watu
Wanaibia wasee mbaya.
Eh, watu wanaiba.
through movie, wanawekea movie hapo, ushawatch movie unatupishwa rada.
Kuna siku manze nimefungua TV hivi. Hey, nacheki hapo hivi chini kuna words zinacheza nikaamua kusoma.
Eh.
Unajua kitu ulikuwa nasemaje?
Eh.
Tuma pesa fulani fulani utumiwe loan. Ku
Eh, bas,
Ba.
request loan lazima utume so mbili.
hizo ndio vako zao.
Sasa wewe mwenyewe uko juu ya mawe,
Eh.
Jamaa.
unataka unawaomba do. Tena hao wanataka uwatumie ndio akupe loan man.
Hiyo 200. Bwana, hiyo ni kunyang'anya tu kirahisi, lakini wewe huoni unanyang'anywa.
Ah, ukishatuma ndio unajuanga unanyang'anywa.
Wanakunyang'anya kiakili.
Eh.
Wanakunyang'anya kiakili.
Eh.
Mm.
Ai bana hapo.
Lakini ni busy.
Eh.
Juu unajua nikishajua enyewe ndugu yangu Kolo siwezi nikakutoa hii pesa kwa mfuko.
Mm. Mm.
Lazima ni ujanja nione venye.
Utumie ujanja.
Naweza kutoa do eh.
Na najua pale nitapata kadhaa.
Mm.
So aje bafai kuwa right.
Labda nimeshika.
Ah, jamaa inafai tu gava inawafinya tu.
No finya.
Na ama basi wakatazwe hizo shughuli wanadu ni
Na siku na hii juzi imechunguzwa.
Basi nimeona juzi imechunguzwa.
kuibia.
Kuna wenye NTV walichunguza hapa juzi, walimlika huyo jamaa hajaitumia mtu hata shilingi.
NTV walimulika
Mokoro huko Murang'a alituma 20,000 ya school fees, akiambiwa atapewa sijui ni nusu milioni.
Mm.
Nusu milioni.
Hajaitumia hata shilingi.
Hata shilingi moja. Na kwa hivyo.
Mzae pia, yani watu wanaweka lawama by the way, hizi TV channels pia.
Mm.
Lakini tuseme tusingilie mororo ya mwenzetu, si ndio? Acha mtu tu
Lakini
Lakini jamaa hiyo
ni mboka.
tusing'orwe.
Hiyo ni fraud. Hiyo ni fraud.
ni mbaya manze.
Hiyo
Hiyo ni fraud.
Tusing'orwe ati mroro ya
Eh, hiyo
unafaa.
mutu.
ni hiyo kwanza hata ni robbery.
Tusing'orwe. Wewe mroro ya mutu hiyo ni mroro gani?
Hiyo bia msee.
Hapana bana, wewe kwani Tilenge kwa ni biashara yako tuanze kuchungulia mororo yako wewe pia.
Sasa mimi hapana, kama betting. Unajua hata betting afadhali ni mzuri, hata Aviator inakupatianga inakupea do.
Inakupea do eh. Do yenye unaona, lakini saa wewe ile umetuma.
Wewe sasa wewe afadhali ile ilikung'ora na punch. Na wewe hiyo umetuma hiyo punch na hata kuna yenye umeng'orwa nayo.
Mi by the way mi nishaikuwa victim.
Alafu bado unasema ni mroro ya mtu.
Hiyo naye lakini
Hakuna.
Mi
Hiyo ni kunyang'anywa, umenyang'anywa.
hiyo by the way hiyo gava sawa, hiyo gavana wanafaa waingilie kati.
nishaikuanga victim, unacheki. Kuna siku manze nimetulia hivi manze, jua inawaka, sina do.
Using'orwe.
Na the only do nilikuwa nayo ni so. Niki scroll scroll hivi kwa nini kwa Facebook niko na ngapi app fulani inaweza peana loan wana advertise, nika download hiyo app.
Hey.
Inarusha hadi na pesa. Pa, una nice.
Eh, nika download app.
Inasema hadi congratulations.
Nika download app. App kuingia nikanipeleka kwa zile process za kuchukua loan, kuregister nini nini,
Za kuregister. Nini nini.
ID sijui nini.
nikafikia kuchukua loan. Sasa mimi najua app nimepata Facebook ina ma likes
Apply.
Kama hizo mazenka manini watu wana
mingi, comment pia ni mingi zenye inaisifu. Unajua nilidu nini? App ilifika mahali sasa inaniambia nitume so ndo nitume loan.
Kwa till fulani.